Okay, sawa.
Sawa.
Miaka ni 10.
Majina unaitwa nani kwanza?
Ah, wewe hiyo vitu hapa 10 ni.
Nini?
Wacha tusikie.
Si ni maoni yangu.
Wacha tumsikize.
Maoni ni yangu.
Habari yako?
Maoni ni kutuambia nini 10?
Si ndio?
Hakuna hiyo vitu hapa.
Si miaka ni 10.
Hakuna hiyo vitu hapa.
Hapana.
Hakuna hiyo vitu hapa 10 ni.
Hapana.
Nini inaitwa 10?
Si ndio?
Hakuna hiyo vitu hapa.
Hapana, kwa nini?
Unanunua unga pesa ngapi?
Hapana, kwa nini?
Unanunua unga pesa ngapi?
Dunia hii.
Tumekataa.
10 hakuna.
Hakuna, si ni mimi.
Hakuna 10 hapa.
Wewe utaona, utatoa maoni yako.
Kutoka saa hii.
Kwani umelipwa?
Hata tano ni mingi.
Na nani?
Dunia hii, dunia hii.
Acha tupike
Si ndio?
Kutoka asubuhi nimekunywa chai peke yake. Kutoka asubuhi chai peke yake.
Sema one touch. Alafu miaka 10 unatoa
Hapana, si ugoje kidogo.
Usituambie mambo ya 10 hapa.
hakuna.
Hapana, si ndio?
10 ndio ongelea huko nje.
Si maoni yako.
10 ongelea hakuna maoni nini?
Wacha
Si kuna maoni yako.
Hakuna. Hakuna 10 hapa.
Hakuna, tumekataa.
Kama unasema tano sawa.
Yeah. Sema hivyo.
Hapana.
Hebu wacha tusikie maoni ya
Oh.
Umekunywa chai? Umekunywa chai?
Si ndio, ya nani?
Mimi hata sijakunywa chai unaniambia mambo ya 10 hapa.
kidogo kwanza tusikie.
Eh.
Ngoja.
Mimi ni huyu.
Online. Adebayo,
Antidote 23.
Haya, wacha tupate nafasi. Leo tuko na nani?
Andibayo the antidote.
Adebayo.
TikTok unanipata na hiyo.
Balotelli mwenyewe.
Nasikia ukisema miaka ni 5 ndio peke yake.
Miaka ni 5 hata nafaa kwa amemaliza yani, wacha hata 5. Angekuwa amemaliza atoke.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Chai tangu asubuhi mzee, chai bure. Hata mandazi hakuna.
Hata leta chai.
Unasema mpaka mandazi hakuna.
Hakuna na mandunya. Ruto ametunya hii kila kitu.
Kila kitu.
Ametunya hii.
Alo, ni aje?
Atunya hii.
Uko fiti?
Mimi hata mimi nakufollow mzee.
Asante sana.
Mimi niko na akaunti yako.
Lakini umekasirika sana na hii system.
Au mzee hapana.
Mbona umekasirika sana hivi?
Ai, mazee chai.
Chai haina sukari, chai haina sukari.
Tunachapa chai peke yake. Hatuna wera. Hebu angalia maboys wangapi wako hapa.
Batiza tu maisha.
Ehe.
Chai haina sukari.
Juzi ametudanganya hapa hivi anatuletea mahao zingine hapa zinatoa mafi.
Mbaya sana. Walai
Manyumba zingine ametokea maziwa affordable house hapa. Unafungua nyumba inatoa jaba kwa tap. Kwani si ni ukweli? Hiyo mzee hata tano ako na bahati amemaliza.
unamaanisha hiyo nyumba bado hajaingia.
Nyumba si unaingia nini? Ilikuwa hiyo siku peke yake. Anapiga wasemi 500 500 line moja hivi. Hatunasema nyumba nyumba. Usiku watu wakufungua maji natoa jaba.
Wewe uliona Ruto hapo? Uliona Ruto hapo?
Si alikuwa hapa akasonga. Alikuwa wapi?
Hapana, wewe acha baba.
Huyo mtu hawezi kula 10.
10 hawezi.
Hawezi kula 10.
Hawezi.
Hakuwezi kula 10. Ona, ona, ona. Ona maisha ya Ruto.
Ona sasa, ona sasa.
Ona maisha ya Ruto.
Ona maisha ya Ruto.
Angalia maisha ya Ruto mtu wangu.
Sukari sasa.
Na tuyafikisha hata 30.
Mandondo na chai.
Bado hujafikisha 30.
Hatuyafikisha 30 unakula hii mandondo.
Lakini mimi naona mko healthy bwana.
Alafu
Hebu niambie siku ya mwisho ulishiba vizuri ilikuwa siku gani?
Maja.
siku ya mwisho nilishiba vizuri.
Siku ya mwisho ulishibanga vizuri ilikuwa siku gani?
Ni siku yenye kabla nipige kura. Ndio nilishiba vizuri kabla nipige kura.
Ndio huyo, ndio huyo.
Huyo ndio afande huyo.
Kabla nipige kura ndio nilishiba vizuri.
Ehe. Ndio ulishiba
Lakini
Saizi ni
vizuri.
masiku zingine, hii siku zingine kwa kilio tunasemanga savalala.
choma, saizi ni choma. Tunakula choma.
Unanawa mara moja kwa siku. Kwa kilio tunasemanga savalala, yani unanawa mara moja kwa siku.
Sasa lolele.
Savalala, yani unanawa mara moja.
Kukula ni mara moja peke yake.
Yani kukula mara moja, yani unanawa mara moja tu.
Inauma. Mayuti pia wako kazi, sijui unaweza semaje.
Hata kazi angalia tuko wangapi hapo.
Nairobi.
Hakuna shughuli,
Nani ako na kapu?
Ndio huyo mzee wa kazi, Nyonye mwenyewe hapa.
mazombi, mazombi, masweta kina masweta nani?
Huyu mzee nataka aongee.
Mabiashara tulifunga.
Huyu mzee ni watotee peke yake hapa.
Mabiashara maduka zetu Sakaja walitunyang'anya, walitubomolea huku. Sasa tuko tu. Huku Taj Mahal walibomoa mashopu zetu. Tunaenda wapi? Sasa tuko tu hapa.
Ruto umekula nini? Umekula nini?
Hata mtu chakula na yuko na kikombe.
Hata chakula kikombe tupu. Eh? Nini hii sasa?
Mzee venye anasema pia yeye
Ni mzee wa totee peke yake hapa.
Angalia wasichana warembo kama wako vibandaski.
Man mmoja hapa Kenya tunamtaka.
Wako kwa vibandaski wanasaka jo.
hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Kazi hakuna.
Matungulu hoteli ndio tunakulanga.
Sasa ungekuwa president ungefanya nini wewe?
Afande ni Deeno.
Sasa ungepatiwa chance ya kuwa president ungefanya?
Mimi kwanza mayouth.
Washukisha unga, ushukisha kwanza unga.
Wewe, hiyo swali ni ya huyo.
Shukishe kwanza bei ya chakula.
Eh, watu washibe.
Mwananchi mshukishe bei ya chakula, ananga na story nyingine. Weka unga tu kg 60.
60.
Weka 60. Mtu akule kwanza shibe. Mtu akishiba hawezi kuwa fala, atalala.
Tutamkumbuka miaka yote.
Wacha hata mtu ashibe atembee na nguo imeraruka.
Nini ingine unaweza fanya? Nini ingine unaweza fanya pia? Nini ingine unaweza fanya?
Huyu jamaa hata sitaki mambo mingi, hata asitupee kazi, atushukishie bei ya vitu.
Ngoja kwanza wewe. Wewe sasa ni wewe umekuwa president. Umesema kitu ya kwanza unashukisha chakula.
Ehe.
Nini ingine unaweza fanya?
Si sasa wacha unaona hiyo mambo ya kutengeneza youth job hizo nini nini. Kuna watu wenye wamesoma na wenye hawajasoma.
Yeah.
Siku hizi ukiangalia mtu mwenye amesoma na mwenye amesoma wako tu same. Sasa hata ili mwenye hajasoma kwa sababu ataingia mjengo. Mtu akana certificate hawezi ingia mjengo. Atashinda kulia tu Ruto miaka yake yote, unasikia? So mimi hata sijui atatumia njia gani. Atumie njia yote yenye anaangalia youth penye unaweza pata kibarua mzee. Mboka ni mingi. Sasa maboys wameenda nje.
Maboys wengi wanaenda nje Qatar, wapi wapi kusaka wera. Lakini Kenya hapa noma mzee.
By the way, talking about vijana wengi wanaenda abroad. Tuna lose ile professionalism na ya vijana kama amesomea engineering, amesomea nini, wanaenda kufanya huko majuu.
Si ndio? Wenye sitafaa copy kutoka kwao wanafanya nje. Unaona?
Wanafanya nje. As a country, do you think tunaendelea vizuri kweli?
Hakuna. Wapo wote wenye wamesoma kutoka na masati lakini wako nje. Production zote hizi production zote zinafaa kufanyiwa hapa. Hiyo ujuzi amesomea ako nje nayo. Na hata ametoka hapa hivi maybe amefanya mambo ya engineering, anafika anafanya driving. Juu ana option nyingine na huko analipa doa, ameenda kufanya driving huko. Sasa hata skill yenye alifanya nayo akiwa shule high school nini zimepotelea hivyo. Umeona?
Mavijana wameingilia aviator sana.
Ai, hiyo sasa noma.
Lakini afande, wacha nikuulize swali.
Hiyo noma bro. Na sasa utafanya nini bro? Utafanya nini? Uko na so, umehustle umepata so.
Afande.
Unaona hapo ndio unaweza risk so yako upate so mbili.
Wacha nikuulize tu swali. Yeah?
Unaona? Unapata hiyo so inasonga.
Ni kuna swali nataka kuuliza afande.
Kidogo tu, kidogo tu, usisahau.
Kuliko uende usanye mzee, umepata uko na so mbili, unasikia viatu unaweza pata hiyo upate uweke 200 upate so 4. Unafika hapo mazee unajaribu inakata. Ingine inaweza kuwahi kama umeamka fiti ama iende. Kienda hivyo ni hivyo mzee. So utafanya nini? Watu wamekuliwa vieta na sasa hii hebu ukitoka hapa Deeno, hebu ingia kwa manyumba za vieta, hizi ma bedding side. Uona maboi wamejaa hapo ndani. Wengine walihamia hadi hapo. Wanaishi kwa hizo ma TV ndani sasa. Wanaishi kwa hizo ma TV ndani.
Wanalala hadi ndani.
Wanalala hapo. Enda hapo sasa utapata kuna wamekaa hapa hata 24 hours hata hajashawa.
Na kuna
Si uende hata ingia tu sasa hivi kutoka ingia kwa shop yote.
Anajua si wanaingianga na viboko pale.
Ingia.
Si wanaingianga huko.
Ingia. Kuna mzee alihamia hapo.
Ehe.
Akauza vitu zake za keja akafanya nini?
Ehe.
Akaishi hapo. Juu ana option.
Unaweza semaje kuhusu shughuli ya gambling aviator?
Hey, Aviator mimi naweza sema kama ni hey, sijui. Wacha tupatie Matiang'i president afunge hiyo vitu. Wacha pe Matiang'i president afunge hiyo vitu. Matiang'i angekuwa hiyo vitu ingekuwa. Hata sasa tungekuwa tunakaa hapa hivi.
Ehe, tungekuwa na Matiang'i. Wacha naomba tusikize huyo mzae pia.
Lakini asomea mambo ya 10 hapa.
Kidogo. Mambo ya 10 achane nayo.
Asituambie ongea kitu kingine. Mambo ya stima usiongelee, ongea kitu kingine.
Asema mambo ya mbao, si ndio? Habari yako mzae.
Kwanza kuna saa mzuri sana wa Mbogo.
Unaitwa nani baba yetu? Wambugu. Ehe.
Kwetu ni kwa Gachagua. Ukikua kwetu naona kwa Gachagua ni akina pale. Ni one time
Unasema kwenu na kwa Gachagua ni karibu.
kabisa.
Ulikuwa na swali ulikuwa unataka kuuliza, swali ilikuwa gani?
Nilikuwa nataka kukuuliza swali. Wewe ni afande saa hii.
Mimi ni afande.
Saa hii ukinipiga risasi, Kanja naingilia wapi? Ni swali nimekuuliza.
Mimi sasa nikikupiga nikiwa okay, ina depend nikiwa wapi ama ni kazi gani?
Unipige risasi saa hii.
Patrol kawaida, maandamano, ulikuwa unaiba, hebu specify na kupigia wapi?
Kenya nasema ni kuna kama jana tumeona mtu anapiga mtu risasi live, si ndio? Na kuna hii ingine ya Albert Ojwang mwenye alitolewa huko, sisikii nini maneno ya CID wenye walimtoa Homa Bay mpaka Nairobi wakitajwa mahali, si ndio? Alipelekwa mpaka Central akauliwa huko, si ndio? Na akaja naingilia wapi?
Sasa mimi
Hapana, mimi simtetei. Mimi sikuwa na yeye. Sikuwa na talamu.
Wewe unadhani anaingililia wapi wewe? Hebu tuele. Wewe unadhani anaingililia wapi?
Mi venye nilikuwa najiuliza, saa hii wewe ni afande, si ndio? Tunaweza kuchokozana na wewe hapa, utoe bunduki unipige risasi. Kaja aanze kulaumiwa huko mbele, si ndio?
Lakini scenario kama hiyo haiwezi laumiwa.
Mambo ya mabunduki yanakuja kama demonstration.
Hiyo haiwezi laumiwa.
Ongelea mambo ya chakula bwana. Ongelea mambo ya chakula na vitu.
Hiyo haiwezi laumiwa, si ni kweli?
Hapana.
What?
Hiyo ni tofauti. Hebu wewe tupatie your view of thought.
My view. Wacha tu nimekueleza nimetoka Nyeri. Na tunasema saa hii ni 10 bila break.
Break. Adwani.
10 bila break, si ndio? Hapana, wapi? Si hapana, hapana, goja.
Umekula?
Hapana.
Umekula?
Hapana, goja, si ndio?
Umekula? Wacha tupe reason.
Goja.
Wacha nikujibu.
Wacha tupe reason.
Si ndio?
Kama vijana hawangekuwa na shida, hawangeenda kwa demonstration, hiyo mambo ya risasi haingekuwa.
Hapana.
Kwanza hata mkiangalia miaka yake imesonga.
Hiyo marisasi haingekuwa kama vijana hawangeenda kwa street.
Hawangeenda.
Na vijana kutokwenda kwa street ni kwa sababu ya
Goja.
Miaka yake imesonga.
shida. Sasa wewe unaleta mambo ya marisasi.
Goja.
Wacha tuambie reason.
Hapana.
Unamalizia oxygen bwana.
Afande. Afande.
Hapana, goja. Goja nikuulize swali.
Tusipoenda demonstration,
Afande Deeno. Mwambie tuambie reasons ya 10.
tusipoenda demonstration, risasi itatoka wapi? Tusipoenda demonstration, risasi itatoka wapi?
Kwa nini? Kwa nini?
Tukikaa kwa nyumba tumeshiba, hatuende demonstration, risasi inakuja juu ya demonstration.
Everything yenye inafanyika hapa chini. Goja, Hapana, wacha na vijana wako ni nini?
Kijana wako wa kazi.
Goja.
Tunaongea. One time ni sasa jinsi nyinyi mnasema.
Unatuambia hapa mambo ya mambo ya ganja. Unatuambia mambo ya ganja.
Kwa nini hawanipatii nafasi niseme?
Sisi kwanza hatutaki kusikia ya Ruto, unatuambia ya ganja.
Nielezee ni kwa nini.
Oh, umekula hujajibu.
Hatutaki kusikia ya Ruto, unatuambia ya
Umekula,
Hapana,
ganja.
umeshiba.
si ndio?
Umekula wewe?
Eh?
Hata hii kitambi inaonyesha umeshiba wewe.
Si ndio?
Hapana, hiyo maneno yako hapana.
Eh, sasa acha.
Umeshiba wewe. Hii ni minyoo, hii ni minyoo. Hii ni minyoo.
Ni hapana neno.
Ngoja. Huyu mzee anatoka wapi? Hebu sema. Umetoka wapi?
Kwetu ni kwa kina Gachagua. Ni Nyeri.
Na unasema tutam.
Na sasa bado uko Nairobi, badala ukae tu
Two term.
Sasa unafaa ukae huku useme huku.
shago.
Usikie kama utasikia.
Kwa nini? Kwa nini niseme?
Huko na
Kwa nini sasa wewe unataka ukiwa na maoni yako niseme kama wewe?
Ni nini ilikufurahisha unasema miaka 10? Ni nini hiyo umefurahia nayo?
Huyu mtu mmepatia miaka 3.
Ni nini alikufanyia?
Kwa nini asifanye miaka 10 tuone venye atafanya?
So watu wanaumia na watu wanauliwa.
Ukiumia.
Watu wako na nyumba saa hii, si ndio?
Nani ana nyumba?
Wewe.
Si ndio?
Nani ana nyumba? Nani ana nyumba ushago?
Wewe mzee wewe.
Nani ana nyumba ushago? Nani ana nyumba? Kwani sisi tunalala nje?
Huyu mtu tumpatie nafasi.
Kwani sisi tunalala nje? Sisi tuko hapa tunalalanga nje.
Mzee ni landlord.
Nyumba.
Huyu mzee ni landlord. Huyu ni landlord huyu.
Tukienda kupiga.
Amani.
Ngoja. Wacha nipe mzee mic.
Hapana, ngoja. Hapana.
Hebu ongelea vijana wanauliwa.
Tumpatie nafasi. Afanye miaka 10.
Wacha ongelea vijana wanauliwa.
Mike yako nayo.
Ongelea vijana wanauliwa.
Si ndio nasema nimeuliza afande saa hii.
Ongelea vijana wanauliwa.
Afande saa hii ni mtu ya hapana, ngoja.
Ufai kuuliza afande, wewe unatoa maoni yako.
Huyu ni content
Hapana.
Toa maoni
creator.
Si ndio?
yako wewe.
Wewe jibu maswali.
Ni content creator.
Jibu maswali.
Sinamjua.
Ongelea vijana wanauliwa.
Sinamjua.
Ongelea vijana wanauliwa.
Jibu maswali wewe.
Nasemaje?
Hebu tupatie maoni yako kuhusu hao vijana wanauliwa.
Naulizaje? Wewe ukinipiga risasi nimeuliza tu hii.
Sio kuuliza wewe. Maoni yako ni
Hapana.
Hakuna kuuliza.
gani?
Unauliza nani?
Maoni ni gani?
Ruto anaingilia wapi? Ruto ndiye alipiga Ojwang risasi shwari.
Lakini huyu mtu ni mjinga haki ya Mungu.
Okay.
Wewe, huyu ni mjinga haki ya
Hapana.
Na Ojwang?
Mungu.
Wapi?
Nani aliua Ojwang?
Huyu kwani wazee walipeleka akili ushago?
Ni Ruto.
Nani kulingana wewe?
Huyu mtu ni mjinga sana.
Nani aliua Ojwang?
Sio ye. Mwenye aliua Ojwang anajulikana ni jamaa
Wenyewe kweli wewe.
Wewe ndio nani huyu mzae, unaona mzae, tuambie reason yenye tufanye tusiende kwa street kupigwa risasi.
kutoka Central Police.
Kitu inaweza serikali inaweza fanya tusiende kwa street ndio marisasi zikue.
Na tukue na kitambi kama wewe.
Usituambie ati ganja sijui nani.
Hebu acha tuambie story.
Wacha kuwatetea.
Unajua demonstration iko kwa sheria ya serikali.
Kuna huyu kijana alikuwa anauza mask na akapigwa risasi.
Si ndio?
Hebu tupatie maoni yako kuhusu.
Akapigwa boom boom.
Kuna swali moja nauliza. Ruto anaingilia wapi hapo?
Wewe unauliza nani wewe?
Si ndio?
Jibu swali wewe.
Jibu swali.
Wewe, huyu mtu hapana.
Toa mic hapa. Enda wewe.
Tolea huyu mtu.
Maanisha mtu mwingine.
Wewe mzee wewe. Peleka huyu mtu.
Wacha niongee mara mwisho.
Chama anaongea. Wekea hapo. Wekea hapo.
Weka hapo.
Mmetuzoea sana.
Sawa sawa, chama anaongea.
Sasa wacha mimi niseme hivi.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Chei.
HAE.
Sasa wacha niseme hivi, serikali iko chonjo. Kulingana, unaona vijana wote wako hapa. Wako na pesa lakini kazi yao, unaona kama huyu jamaa ako wapi? Huyu jamaa alikuwa muite, ita huyu jamaa. Ita huyu jamaa alikuwa anakula chapo madodo. Huyu alikuwa anakula chapo madodo.
Huyo.
Mwambie akuje hapa. Nipe sample mzuri. Haya.
Kuja.
Sikiza, wacha nimpe sample mzuri na huyu jamaa. Huyu jamaa amesema anakunywa chai bila kitu. Amekula chapo na madondo choma. Huyu jamaa saa hii akiwa amesimama hivi hawezi kosa dhao mbili kwa mfuko. Hawezi kosa dhao mbili kwa mfuko.
Hebu tuangalie.
Nikupruvie, atoe yeye mwenyewe ajitoe.
Wacha tuangalie. Wacha tuangalie.
Yeye mwenyewe ajitoe. Hawezi kosa dhao mbili kwa mfuko. Toa, toa. Toa pesa yenye uko nayo kwa mfuko.
Dhao mbili.
Toa dhao mbili kwa mfuko.
Ni ya renti, ni ya renti anataka
Dhao mbili. Tulia, tulia.
Wacha tuone, wacha tuone.
Toa.
Anatoa.
Toa, toa, toa dhao mbili.
Toa.
Onyesha hawa wazee. Onyesha hawa. Hii ni pesa ngapi? Hii ni dhao nne.
Na jana kazi.
Amekula chapo choma ya 30 bob. Huyu mzee anangojea kusema kare mbere dhao. Hii ni unaona hii dhao nne ni mikono nne.
Wewe umeharibu, umechoma biashara.
Hii sikiza, sikiza. Hii dhao nne ni mikono nne. Mikono nne dhao nne inaenda. Alafu jioni aende kutu kwa nyumba. Ataenda kublame serikali.
Wewe umeharibu content wewe.
Anaenda kublame, anaenda kutu kwa nyumba jioni.
Ngoja kwanza, ngoja.
Unaona ukikuja jioni saa 4, hii dhao nne utampata nayo.
Ngoja wewe. Wewe Afande Deeno. Afande Deeno, huyu ni leader wetu, anaongelea wale hawana.
Utampata hana kitu.
Sio inamaanisha akiwa nayo kila mtu ako nayo.
Sasa haina shida, haina shida.
Sawa?
Acha amalize ndaongea, acha nimalize ndaongea.
Dhao nne itakuwa imeenda kutu. Na amekula chapo ngapi? Ana alafu anapiga makelele anasema serikali sijui nini nini nini.
Na yako na taine.
Na ako na Dhao nne hii, na kuna mtu anatafuta hii dhao nne haipati, lakini yeye anagoja kusema kare. Kama unajua kusema kare nyuma, sema kare nyuma, kare nyuma, dhao inapigwa shoot.
Kata. Kare nyuma. Dhao. Hebu fanya sample hapa tuone.
Sasa leta hiyo. Inaletwa, iletwe ionekane.
Ndio hii, ndio hii.
Lete ndio hii.
Ndio hii.
Sikiza, sikiza.
Kuanzia leo kwa hivyo karate sisi hapa.
Sasa hii ndio kamari. Hii ndio kamari, si kuchoma, hii ndio kamari. Hii ni letter K. Sikiza, hii ni letter 4.
Kuanzia leo mtacheza karate.
Ya uweke, hii ni letter 4, hii ni letter K. Sasa mtu ameita
Ehe.
ameita K.
Ameita K.
Amesema K mbele dhao. Anaweka dhao. Akiweka hivi dhao yake inapigwa. Sasa hiyo ni maisha gani?
Alafu anaamka anasema
Anasema ako jaa sijui nini, serikali nini, serikali iko chonjo.
Ngoja, hiyo pesa ametoa wapi hiyo?
sasa peana point.
Hiyo 4,000 ametoa wapi?
Ametoa wapi hiyo?
Ana kazi, si umesema ako na 4,000. Yeye anataka opportunity.
4,000 ndio hii.
Mahali anaweza toa hiyo taa nyingine sasa.
Sasa maisha iko hivi, kila mtu ako sawa.
4,000 ndio hii Deno.
Unaona serikali, unaona sasa, wacha nirudi kwa huyo jamaa alikuwa anauza mask.
Wacha nijibu hata 4,000.
Wacha hiyo imeisha.
Ah, hujamaliza 4,000.
Wacha hiyo imeisha.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Hiyo imeisha. Wacha turudi kwa huyo jamaa alipigwa risasi, alikuwa anauza mask. Huyo jamaa, kama unapenda maisha yako, vitu zingine avoid. Huyo jamaa alikuwa anajua kuna maandamano, anaenda kuuza maski mahali kuko risk. Huyo jamaa mbona hangetulia hiyo siku apumzike, aende auze kesho?
Wapi? Ungeuza wapi mask? Nani ananunua mask sahi? Nani ananunua mask? Wewe unanunua mask ukiwa hapa?
Hiyo siku nani alikuwa ananunua?
Wewe unanunua mask hapa?
Alikuwa kwa Nairobi mzima.
Watu walinunua mask hiyo siku. Hiyo ndio alikuwa na opportunity ya kuuza mask peke yake.
Yeah? Sikiza, kwa Nairobi mzima.
Mask ni tao peke yake inauzwa.
Sawa, ni tao.
Utauzia nani mask hapa?
Kwa Nairobi mzima.
Tao ndio mask inauzwanga peke yake.
Mbona hapo askari, hapo mahali ya huo askari alikuwa anauza hapo tu.
Tao peke yake ndio mask inauzwangwa.
Hao watu hawana adabu. Unaenda unaona askari ako na bunduki, unamuinulia mawe hivi.
Tao peke yake ndio mask iko.
Una expect nini?
Utainua.
Una
Fimbo.
Hakuinua mawe,
expect nini?
Akona.
hakuinua mawe. He was harmless.
Sijasema aliinua, nimepeana mfano.
Ule jamaa wa mask ndio useme, sema mtu wa mask.
Nimepeana mfano. Kuna jamaa mwingine askari ameshika bunduki hivi, anamfanyia hivi.
Wacha ule wa Nakuru si ni Mkikuyu?
Hata kama ni Mkikuyu mimi sitaki kujua.
Alikuwa anapanga.
Una expect nini?
Huyu alikuwa anapanga.
Haya, wewe si ni afande.
Yes, alikuwa Mbona huyu hakupigwa risasi, mwenye mask atapigwa risasi, usijiulize.
Si unajua kazi yako. Wewe uko na bunduki patrol zako. Mimi nitokelezee na panga hivi. Unaweza nifanyia nini?
Njia ni ile ile.
Lakini makarao huku tunaishi nao vizuri na tuna issue na
Yeah? Haya, hujui niko na target gani? Unanimalizia before kumalizia juu hujui target ilikuwa wapi.
Baadaye. Kumalizie.
Fanya hivi.
Nyang'anya huyu mtu mic.
Sasa hawa vijana hawajijui, hawa wamepotea.
Weka mic. Ongea na chairman hapa. Chairman. Chairman.
weka hapa, weka hapa.
Chairman.
Tonyanya mwenyewe.
Nyanya mwenyewe Nyanja. Majina anaitwa nani mzae?
Mimi naitwa Jose na mimi ni mzee wa hii mtaa.
Jose.
Na hawa vijana wote wako chini yangu.
Naona umevalia t-shirt ya Tottenham, it's so hard kupata mzee amevalia.
Naoni kijana mzee. The only fan hapa Nairobi ya Tottenham.
The only fan. Hebu kidogo kidogo tuanzie hapo. Ulianza kushabikia timu ya Tottenham mwaka gani?
2015.
2015.
10 years now.
10 years now. Hebu tupatie your best player ever wa Tottenham.
Harry Kane.
Harry Kane. Tupatie your best moments ever za Tottenham.
Defoe.
Defoe. Best moments zile game umeshaicheza ukasikia yenyewe hii game siwezi sahau.
Defoe ni hatari sana.
Hii hatari sana. Defoe ni player ama ni game?
Yesu Blair.
Sasa siongelee player. Game. Zile memories uko nazo.
Ya juzi yenye alichukua kikombe.
Sawa tu, sawa, sawa.
Mwambie ya last week, ya last week but hiyo tu.
Yes. Yenye tulibeba kikombe ya Europa. The latest.
Ehe.
Tulicheza na ya Manchester United tukabeba kikombe ya Europa.
Ehe. Aha, watu wameongea sana. Who was your best goalkeeper?
Hugo Lloris.
Nani unasikia?
Hugo Lloris.
Hugo Lloris.
Yeah.
Huyo ndo alipiga ma savings mpaka yenyewe.
Yeah.
Ukaona huyu champion wa tena na tena. Your worst moments? Your worst game.
Nilipigwa bao mingi na Bayern.
Bayern Munich.
Champions League.
Ehe.
Eh.
7-3. Sasa wacha tukuje tuingilie kidogo mambo ya kumekuwa na maandamano Nairobi last 2 weeks.
Yes.
Ni 2 weeks ama ni mwezi mmoja?
Maandamano Nairobi imekuwa for the last week and this second this week.
Ehe.
Unaweza semaje kuhusu hizo maandamano? What's your take on those maandamano?
Maandamano iko kwa constitution. Watu wakienda kuandamana kama they are armless, hawafai kupigwa marisasi. Sasa hiyo that's not the service from the police. Wanafaa fanya kazi yao protecting. Kama kuna mwizi ndio unaweza piga risasi. Sasa yule alikuwa anauza mask anapigwa risasi kwa nini?
Na alipointiwa mara nne. Ya kwanza, ya pili,
Na asaambiwa karudi, unampiga risasi kama anarudi. Sasa si unaona wewe unakosea kama polisi.
na alikuwa harmless.
By the way, what's your take on that?
Hiyo ni kama tunafaa tu reform polisi. Polisi wengine ni kama hawajapitia training. Hawajapitia class waambiwe kuwa hii that's hawajahitimu, hiyo ndio kazi yao. Yes.
Sasa hiyo kama raia
Askari kama yule alipiga risasi hafai kuwa kwa service. Hafai.
hafai kwa sasa wewe kama raia sasa hiyo ukaanza ukaulizwa reforms zenye unaweza taka kwa polisi, unaweza sema gani na gani? Unaweza taka kuwa na reforms kama gani kwa kikosi ya polisi?
Kitu ya kwanza askari walikuja wakaona akiwa askari hafai kufuata sheria, anaweza kuja hapa hata aweke mtu pingu bila kumuelezea. Unajua sheria inasema askari akuja atoe kitambulisho aseme mimi ni askari, natoka Kwale, natoka Embakasi Police Station, natoka Fira. Anajitambulisha kwanza, anasema naomba nikushike. Utakubali? Alafu uulize ni kwa nini, akuelezee makosa, nimetumwa na OCS, tuende muongee na OCS. Hiyo ndio sasa hii ni form ya kwanza.
Hiyo ni reform ya kwanza.
Yes.
Tupatie kama reforms kama tano unaweza taka zikuwe kwa police service.
Police service, askari asiende mahali apate watu wametulia kama hapa, hiyo nyingine ya pili, aanze kushika watu bure. Wasike watu coalition. Mimi nimeona watu wanashikwa hapa bure, kwingine wanashikwa bure. Juu sasa ni askari ameingia mahali na anashika watu.
Aha, ya tatu, ya nne ama ni ya tatu?
Ya tatu, askari asitumie risasi vibaya sababu ako na bunduki. Atumie bunduki vizuri.
Yeah.
Sababu unaweza piga mtu risasi na wewe one time hiyo risasi itakukura. There is a time niona askari walipigana marisasi Embakasi hapa Tasia. Huyo askari alikuwa anapenda sana, akikutana na mtu yeyote anapiga risasi. Innocent people. Lakini one time yeye alipigwa risasi na yeye na maskari mwenzake.
Wakampiga risasi.
Na si ilikuwa kwa gazeti 2017. Kwa sababu alikuwa anaitwa somebody Makoa.
Sisi tulikuwa kitambo.
Ulikuwa umeingia service kweli?
Tulikuwa training. Tulikuwa training, hiyo story sikuisikia. Ni wale walipigania hapo Nyayo Estate.
Ndio hao watatu hao.
Jina kubwa Makoa alikuwa anajulikana.
Mako wako walikuwa
Yes.
Wale watatu.
wawili.
Wale wawili.
Yes.
Wawili hivi nishaisikia.
Yes.
Sasa tukuje back on our economy.
Economy.
Mavijana wanalia sana washibi. Unaona reason ni nini?
Reason ni lack of job. Na mimi I can even give some advice. Kama ingekuwa president yako hapa, ningemwambia aende every county aongee na governor.
Sasa wacha kusema ati president angekuwa hapa.
Governor,
Sasa wewe ungekuwa president. Wewe sasa ungefanyaje ama ungefanyaje?
Mimi ningekuwa president because president anaweza kuwa ako State House na ajui president hapa chini penye wameumia. Ningeenda every county out of 47 counties, naenda every county natafuta governor. Namwambia governor, nataka uende mahali vijana wako wote wako kwa county wakuandikie proposal. Wangetaka nifanye nini ndio at least tuinuane. Kwa mfano, saa hii tukiandika proposal hapa tunataka kuona president. Sisi hatutaki atupee chakula kwa meza. Tumwambie tu kuna proposal yetu, utatukubalia tukutane na wewe tukuelezee kwa meza. Unaona sasa? Hiyo ndio kitu unaweza. Kama ingekuwa mimi ni president, I will allow only the governor in each county aniletee proposals za vijana.
Kwa meza.
Unajua huwezi kuwa president na ujiadvise. Si unaona sasa? Sasa unafaa
Iko sawa, iko sawa, kuna microphone, iko sawa.
upe watu wengine kazi kama hiyo. Enda uniletee proposal kutoka county. Watu watakupenda. Unaona kama vijana sasa hiyo hawapendi president. One term, one term. Wale wanasema two term ni watu wamenunuliwa.
One touch. Umefika one touch.
Yes.
Uhuru alikuwa sawa sana.
Unadhani Bazenga alikosea nini ndo watu wakakasirika na yeye? Wewe unadhani ni vitu gani hakufanya? Kama wewe kama raia wa kawaida.
Hata sasa ingekuwa mimi ni president, sitaki sasa niongelee yeye aone kama mimi ningekuwa president, ningekuwa nafuata sheria sababu we have three arms of the government. Kama court imeamua kitu, usiseme because you are the head, hutaki kusikiza sheria. Na sisi hapa chini tukikataka kufuata sheria, itakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
Haitakuwa sawa.
Haiwezi kuwa sawa. So angekuwa anafuata sheria. Vitu zikitendeka, unaona kitu kama hii unasikia eti watu wameenda kutafuta mtu sijui wapi. Kwa pande ya polisi nirudi nyuma, kama mtu ameshikiwa Homa Bay, within that area kuna police station. Kwa nini angewekwa hapo aletwe all those 600 kilometers?
Hebu tuongelee hiyo story kwanza by the way.
Mtu ameshikiwa Homa Bay. Inasemekana kuna kesi. Inasemekana kuna mtu ako na kesi against him.
Yeah.
Na ako wapi kesi imeripotiwa?
Ameendewa Homa Bay. Mimi ile kitu najua according to the law, mtu akishikiwa ile area anafaa kupelekwa kwa the nearest police station.
Mother station itakuwa mother station.
Yeah, mother station. Nearest police station. Ziko sawa, hiyo ndio ukisema mother station kuna wengine hawataelewa. Lakini nearest police station wanaelewa hapa ni home.
Hakuna further.
Yeah.
After that
Sasa hapo kutoka hapo ndio tujue kesi yake kabla aletwe mahali wanataka kuleta. Si unaona hata imeleta maafa sababu hatujajua mpaka saa hizi mwenye alikuwa anataka aletwe Nairobi na reason ya kumleta Nairobi ni kwa nini? Na hakuna mahali wamerecord. Unajua you have to record the statement the nearest police station.
OB hapo.
Sasa hapo wanasema haku record. Walikuja wakasema tushashika huyu tunapeleka home Nairobi. Yes.
Huyo kijana anaitwa Mukwana.
Yeah.
Anasema alipatiwa orders from the above.
Yeah.
Hao ma police juniors unaweza wa advise aje? Kama raia tu wewe.
According to the training, that's why nikuambia reforms zinafaa zifanywe. According to the training, usifanye sababu bosi anataka kuviolate juu ni bosi wako. Mtu amekuja mgonjwa kwa police station, wewe ndio uko kwa duty. Ufai kumweka kwa cell, usikubali kumbook. Huyu ni mgonjwa, peleka hospitali kwanza. Usiambiwe na bosi weka kwa cell na unajua makosa itakufuata. Hata kama bosi atakuwa included, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza. Kwa nini uliweka kwa cell? Why should you book somebody who is sick? Yeah. Kitu cha kwanza ni kupeleka yeye hospitali. So the advice to the Mukwana, usifuate ya mkubwa violate the law. Yes. Si unaona saa hii ako ndani? Mbona mkubwa wake hajamsaidia? Yes.
Unasema mkubwa hajamwekea bond
Anamweka gani? Na yeye pia wako naye. Si Taramu wako naye ndani. OCS.
Lakini angefuatwa
Si wako ndani wote.
Wako ndani wote.
Yes. Yeah.
It was a nice, very nice conversation between Afande Deeno na watu kutoka Pipeline. Ndio. We've had fun.
Tungemalizia na huyu master wetu hapa.
Ako wapi? Ako wapi master?
Kenpo master huyu master.
pale, unaona pale, mulika pale.
Sawa. Kuja master, kuja master, kuja hapa kuna light.
Huyu anatufunza kupigana hapa.
Ako mpaka na black belt huyo.
Kuja. By the way, kuja tuongeleshe by the way.
Anatufunza kupigana ndondi.
Naona hata wanafunzi. Nitolee hiyo mic mwekelee.
Shule na wanafunzi.
Si ndio bwana? Mwekelee hiyo mic hapo.